Je, ulisikiliza JamboKenya?
Kidogo tuanzie Embakasi, manake japo utataka kwamba wakubali na waende, kuna wale wanasema kwamba pengine wakati umetimu katika Embakasi.
Naam. Naam. Naam.
Kabla hata uchaguzi mwenyewe, nakumbuka tulikuwa hapa tukizungumza, nikikwambia kwamba wana Wiper wamelia, kwa nini ODM haijatuachia na sisi wote tuko ndani ya NASA.
Naam. Naam.
Hiyo ni mojawapo sababu imefanya ODM ikapoteza Embakasi.
Kwanza niliweka wazi wakati ule na nitarudia kwa sasa kwamba Kenya hii ni taifa ambalo ni la mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi. Na kama wewe ni chama, lazima ujue kwamba ama ujiweke tayari kwa ubishani. Lazima uwe mtu ambaye uko tayari kupinzana na vyama vingine. Hauwezi kuingia katika siasa katika mfumo wa vyama vingi na utarajie kwamba utakuwa ukiachiwa viti. Sisi kama chama cha ODM tumesema kwamba ni lazima katika uchaguzi wowote ule, kwa sababu chama kina exist ili kuchukua viti, ili kugombania viti katika mfumo huu wetu wa kidemokrasia. Kama chama ni lazima tutawaweka wale wagombezi katika races ambazo sisi tunaona kwamba tunahitaji kuwaweka wagombezi. Na hilo lisichukuliwe kwamba ati ni jambo mbaya. Hiyo ndio demokrasia. Na vile nilivyosema, sisi tunafahamu fika kwamba katika kinyang'anyiro chochote, iwe ni mchezo wa soka ama boxing ama hata siasa, kuna mshindi na mshindani. Wewe weka mikakati yako tayari ili uweze kupingana ama kupinzana na vyama vingine vile. Kwa hivyo wale ambao wanalia kwamba wangewachiwa, sidhani kama wanaishi katika ile sera za sasa, kwa sababu mambo ya chama kimoja yalikwisha tayari. Na kama chama lazima mjiweke tayari, mjue kwamba kutakuwepo na upinzani. Hata sisi kule Ugenya kwa mfano, tunajua kwamba chama cha ODM kina ushabiki mkubwa sana katika maeneo hayo, lakini hatukusema kwamba tuachiwe kiti kile. Tulisema kwamba tutaenda kwenye debe na wale ambao wote ambao wangependa kufanya nini, kupigania kiti hiko. Na ukweli ni kwamba kuna kushinda na kuna kushindwa. Sisi kama chama lazima tupige tathmini, tujue ni kwa nini hatukuweza kufaulu katika maeneo bunge haya mawili. Lakini nataka kuweka wazi kwamba kama chama tulifanya kila ambalo tungeweza ili kuwapa hawa viongozi wawili ambao walipeperusha bendera ya chama cha ODM nafasi nzuri ya kushinda. Nataka kwanza nitoe shukrani kubwa sana kwa viongozi wote wa chama cha ODM. Wabunge wetu walikuwa wenye msaada sana kwa hawa viongozi wawili, kwa hali na mali wamejitolea ili kuhakikisha kwamba chama kingefaulu katika hizi chaguzi mbili ndogo. Lakini atea wale ambao ni wasomi wa historia wanajua kwamba hizi chaguzi ndogo wenyewe wanasema kuna dynamics nyingi. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kupelekea wewe kushinda kiti hiko ama kukipoteza. Kwa sababu tumepoteza vitu hivyo mbili, wengine wanafikiria sasa kwamba ndio mwisho wa chama cha ODM. Nitakwambia kwamba hii sio by election ya kwanza chama cha ODM kupoteza. Na lakini watu wameandika ile eulogy ya chama cha ODM mara karibu 100, lakini bado tupo tu. Na tena nataka kuwakumbusha kwamba tangu nichaguliwe kama katibu mkuu, tumekuwa na chaguzi ndogo zaidi ya 6. Nikiongeza hizi mbili nafika kama 8. Nilipokuwa tu miezi mbili katika ofisi, kulikuwa na chaguzi ndogo kule eneo la Kinondo katika kaunti ya Kwale. Na tuliweza kutoa hiko kiti. Tulifanya uchaguzi katika kaunti ya Siaya, tukafanya katika North Kadem Ward kule Migori, tukafanya kule Kisii katika eneo la Bobasi, na tukachukua kiti cha useneta cha Migori. Kwa hivyo matokeo hayo yote yanaashiria kwamba kama chama bado tuko na nguvu, na kuteleza sio kuanguka wanavyosema Waswahili. Lakini ni lazima tukubali kwamba wafuasi wetu wamevunjika moyo na kwamba wanataka kuona tofauti fulani katika chama. Kile ambacho nataka kuahidi wanachama ni kwamba within ODM itself there is a very very strong will to actually change some of the things and the way that we do them. Sio kwamba tunashikilia tu misimamo mikali, hapana.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.